Karibu katika historia za Biblia, nami mtumishi Godwin Ndelwa. Katika eneo la Bethlehemu njaa kali ilitokea, na baada ya muda watu wakashindwa kuvumilia. Alikuwepo mwanamume mmoja ambaye aliamua kufanya maamuzi magumu, yeye na familia yake. Aliamua kwenda katika eneo la ugeni, na eneo hilo liliitwa Moab, na jina la mwanaume huyo aliitwa Elimeleki na mkewe aliitwa Naomi. Nao walibahatika kupata watoto wawili wa kiume. Baada ya muda Elimeleki akafa, akabaki mke na watoto wawili wa kiume. Watoto wawili wa kiume wakajipatia wake, nao baada ya muda wakafa, akabaki Naomi na wakwe zake wawili. Naomi akiwa kwenye maumivu makali ya kufiwa na mume na watoto wa kiume wawili, akaamua kurudi katika nchi aliyotokea. Safari ilipoanza, wale mabinti wawili wakamfuata wakitamani kuambatana naye huko anakokwenda. Lakini baada ya muda akazungumza nao akawaambia, rudini binti zangu, nendeni, kwa maana mimi nimezeeka sana nisiweze kupata mume, na ikiwa nimepata mume usiku wa leo, je, mtaweza kuvumilia na kujiepusha na tamaa mpaka mtoto atakapokuwa? Wakati Naomi anaendelea kwenda, wakapaza sauti zao wakalia kwa uchungu, na majina yao mmoja aliitwa Orpa na mwingine aliitwa Ruthu. Orpa alikubali matokeo na kumruhusu mama mkwe wake aende, huku akiagana kwa kupeana busu, ishara ya upendo. Lakini Ruthu alikataa kumwachilia mama mkwe wake, akakubali ambatane naye popote pale, na akiapa kwa kiapo kikubwa ya kwamba hatamuacha kabisa mahali popote atakapoenda, naye atakuwa pamoja naye, aking'ang'ana kwa maneno mazito na magumu ya kwamba hawezi kukubali kamwe kumwachilia mama mkwe wake, akiapa kwa kiapo kikubwa ya kwamba Naomi atakapokuwepo na Ruthu atakuwepo. Naomi akashindwa kuvumilia, akakubali kuambatana na mkwewe. Ndipo safari ikaanza ya kurudi alikotokea Naomi. Safari ya kutoka Moabu kuelekea Bethlehemu ikaendelea, huku Ruthu akiwa na majonzi moyoni kwa kumpoteza mume na watoto wawili. Naomi alipofika Bethlehemu, watu wengi walimshangaa kwa sababu alirudi peke yake na akiwa ni mtu mwenye majonzi makubwa. Wengi wakamuuliza wakitaka wajue habari zake na mtu aliyeambatana naye. Watu bado wakaendelea kumuita Naomi Naomi, naye akajibu akawaambia, kuanzia sasa msiniite Naomi, bali mniite Mara, kwa kuwa Bwana Mungu amenifanyia machungu moyoni, nami sina cha kueleza. Basi maisha mapya yakaanza kati ya Naomi na mkwewe Ruthu. Basi katika eneo lile kulikuwa na mtu tajiri sana mwenye mali nyingi, na jina lake aliitwa Boaz, naye alikuwa na undugu na Elimeleki ambaye alikuwa ni mume wa Naomi. Boaz alikuwa ni mtu tajiri sana ambaye aliwekeza kwenye kilimo na aliajiri vijana wengi wa kike kwa wa kiume. Ikawa siku moja watu walipokuwa wanavuna, naye alitembelea shambani kwake. Upande wa pili, Ruthu akamuomba mama mkwe wake Naomi ya kwamba naomba atoke walau wakatafute chakula. Ruthu akafika katika shamba la bwana Boaz, akawa anaokoteza mabaki ya mavuno yaliyokuwa yanasalia. Ndipo Boaz akamuona Ruthu akiokoteza mabaki ya mavuno, naye akatamani ajue habari zake. Akamuita mmoja kati ya wafanyakazi wake, naye akamuuliza, je, unamfahamu binti huyo anayeokota mabaki ya mavuno? Stori hii inapatikana katika Biblia, kitabu cha Ruthu. Historia ya Naomi pamoja na mkwewe Ruthu kwa leo imefikia mwisho. Ukihitaji kupata mwendelezo wa historia hii au mahubiri mengine, wasiliana nami kwa WhatsApp namba 06 82 42 27 79. Naitwa mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Mungu akubariki sana.